Kuyatenda, sema. Oh, yale ametenda ndani yangu, hakuna angeweza kuyatenda, sema. Oh, yale ametenda ndani yetu, hakuna angeweza kuyatenda, sema. Hakuna awezaye kuyatenda. Oh, yale ametenda mahali hapa, hakuna angeweza kuyatenda, sema. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, ananipenda ni wa uzima wa milele. Yesu ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Yesu ni wa uzima. Oh, ananijali ni wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, Yesu ni wa uzima, Bwana ni wa uzima, Makula badosi alaba. Thank you, mighty God. Thank you, King of Glory. Thank you, Jehovah. I pray I share your word. Ask for revelation, King of Glory. Fresh anointing. Fresh anointing, Lord. Let there be not be offended. I pray. My word be seasoned with power and grace. I worship you. I thank you and I give you glory. Oh, Mashahida Bizikata. Yakubia Dibazai. Ayuzukupuhutaba. I thank you, Lord. I thank you, mighty God. I thank you, King of Glory. Oh, I thank you. I thank you, Jesus. I thank you, Jehovah. I thank you. Na sifa zote, ewe Mungu,
Umetukuka.
twakupa
Heshima sifa zote,
na sifa zote,
ewe Mungu umetukuka.
umetukuka. Father, we give you glory. Umetukuka Bwana, uhimidiwe milele. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen and amen. Pigia Bwana makofi mazuri. And God is able. 1, 2, 3, go. God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. And I want to honor the grace of God upon our parent, Papa Wedrin Lai, Mama Rita Lai. Tutaishi tukishukuru Bwana kwa hiyo neema. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen, amen. Na kwa sababu wewe umefika na jirani, weka makofi mazuri. Naenda mbali, hutazungumza na chochote. Unamalizia huu mwezi kwa nguvu. Amen. Na unaingia next month in power. Amen. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Kisha utafute mahali pazuri uketi. Shiriki neno la Bwana. Matthew chapter 25 verse 14. Matthew 25:14. The kingdom of heaven is as a man traveling to a far country, who called his own servants and delivered unto them his goods. And unto one he gave 5 talents, and to another 2, and to another 1. To every one man according to his several ability. And straightway took his journey. Then he that received 5 talents went out and traded with the same, and made another 5 talents. And likewise he that received 2, he gained other 2. But he that received 1 went and digged in the ground, the earth, and hid his Lord's money. Verse 20. And so he that had received 5 talents came and brought another 5 talents, saying, Lord, thou hast delivered unto me 5 talents. Behold, I have gained beside them 5 talents. His Lord said unto him, Well done, thou good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things, I will make you a ruler of many things. Enter thou into the joy of thy Lord. I want us to read another scripture. 1 Corinthians chapter 4, verse 1. Let a man so account us as the ministers of Christ and steward of his of mysteries of God. Moreover, it is required in stewardship that a man be found faithful. But with me, it is a very small thing that I should be judged of you or of man judgment. Yet I judge not my own self. Verse 5. Therefore judge nothing before The time until the Lord come, who will both bring to light the hidden things of darkness and will make manifest of the counsels of hearts, and then shall every man have praise of God. Let me read one more, chapter 11 of the same First Corinthians 11, verse 23. For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the same Jesus, the same night he was betrayed, took bread. Acha niachie tu hapo hata kama haijaisha. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Faithfulness as a key to your next level is my title today. Faithfulness, a key to your next level. Kwamba tuliona na wewe in 2 Timothy chapter 2 verse 2, kwamba the things you've heard, you've received from among many witnesses, the same rely to faithful men, to faithful men who will also teach others. Anamwambia Timotheo, yale mambo umesikia katika mashahidi wengi, na wewe ukatafute watu ambao ni waaminifu, ambao utawakabidhi, ambao pia watapea wengine. Na so uaminifu ni ufunguo wa kwenda kiwango kingine. Uaminifu ni kama mizani ya Mungu kutupeleka kiwango kingine. Kwa maana mahali kuna uaminifu, ama kama kuna kazi ya Mungu utafanya na uende upeo mwingine, uone baraka zake, uone akikuinua kutoka kiwango kimoja ama kingine, uaminifu utahitajika. Amen. Kama uko mwaminifu, haijalishi uko wapi, haijalishi unaanza wapi, uko na opportunity za kwenda pakupaa juu zaidi. Haleluya. Sasa kwa hiyo ulimwengu tuko, hata ukienda mahali popote, kila mtu anatafuta mtu ambaye ni mwaminifu afanye ile kazi anataka ampe. Hakuna mtu ambaye kwa biashara anataka aajiri mtu ambaye atamuibia. Hakuna mtu ambaye anataka aajiri mtu ambaye hawezi kupeana accountability. Na kwa hivyo same to God, Mungu pia anahitaji tuwe waaminifu kwa ile kazi ametupea. Na so kama waaminifu ndio mizani ambao anapima ama kuangalia ili afikie mtu. Kulingana na maandiko ukisoma utaona all through mahali kwingi Mungu ana stress uaminifu. Ana stress, anatuambia kuna mahali pa kubidiika na kutafuta Mungu kwa bidii, lakini kuna mambo mengine anatuambia yamewekwa kama mizani. Kama umepokea nje, umekuwa mwaminifu ndio uende level nyingine. Na so kile ambacho Mungu amekupea kiwe kidogo, kiwe ni kikubwa, anahitaji uwe mwaminifu kikamilifu. Sema amen. Kama amekupea kazi moja ufanye, anahitaji kuwa mwaminifu kwa hiyo. Kama amekupea mbili, anahitaji kuwa mwaminifu kwa zote. Kama kuna talent ameweka ndani yako, anakuhitaji uwe mwaminifu. Na so maandiko yanatuambia hivi kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anasafiri. Kabla sijaongea hapa, Apostle Paul naye anatuambia hivi baada ya kumwambia Timotheo kwamba yale ambayo umesikia katikati ya mashahidi wengi, uyafundishe watu wengine waaminifu ambao watafundisha wengine. Kwa hivyo ni kumaanisha kama kuna waaminifu, kuna longevity, kuna continuation ya kile ambacho kinaanzishwa ama kile ambacho Mungu anatarajia kifanyike. Mahali kuna waaminifu, anapata watu waaminifu, itaendelea. Lakini ikipewa mtu ambaye si mwaminifu, atakwamisha. Bwana asifiwe sana. Unajua sasa hii iwe ni kitu inapokezana na inafaa iende Nairobi na watu wamejipanga. Ikipewa itafika kama itafikia watu waaminifu. Lakini ikifika kwa mkono wa mtu si mwaminifu, ataikwamisha. Na ikikwama, kama imekwamia mtoto wa ndei, inakuwa ni ngumu wewe kuifuatilia. Lakini kila mtu akiwa mwaminifu kuipitisha, itaenda mpaka ifike hatima yake. Na kwa hivyo Mungu anatufundisha jinsi uaminifu unaweza ukafanya. Na so kama kile ambacho ile mambo ambayo ametuwekezea, Mungu our creator akiumba alitupea nafasi na sisi tuendeleze the creation, ama tuendeleze ile kazi ambayo alianzisha. Na so anahitaji Uaminifu ili ile kazi iweze kuendelea na kufika mwisho. Apostle Paul naye anasema that which I received, kile ambacho nilipokea. First Corinthians chapter 11 verse 22. For I have received from the Lord which I have also delivered unto you. Nilipokea kutoka kwa Bwana kile ambacho nimewapea. Kwa hivyo sijapokea kitu kingine tofauti, sijawapea kitu kingine ambacho imetoka kwa mind yangu, sijawapea kile ambacho nimefikiria, sijawapea kile ambao haijulikani imetoka. Jinsi nilipokea kutoka kwa Bwana ndio nimewapea. Hiyo ni uaminifu. Yaani hajapeana nothing, anything less ama more. The what he received from the Lord ndio anapeana. Hiyo ni nini? Ni the true doctrine. Ukisoma hapo utapata ni doctrine ya maybe Holy Communion uki narrow down. Na so anasema vile Yesu alifanya ndivyo na yeye pia anaifanya kwa kanisa, na ndivyo anafundisha wale wengine nao waifanye jinsi ile ile. Sema amen. Otherwise kama itafanywa hivyo, ikiendelea mwisho itakuwa kitu tofauti sana. Nikuelezea wale watu watatu wa msalaba, kila mtu amepewa msalaba, lakini at the end mtu hajafikisha ile alipewa. Kuna mmoja alipewa kubwa, amefikisha, amekabeba na mkono. Mwingine alipewa akaifikisha, imetoshana, iko kwa shingo, kwa mfuko. Mwingine akaipewa akaifikisha jinsi ilivyo. Waaminifu. Sema amen. Nilikwambia hao watu walipewa, mmoja akakata yake na wengine, lakini mmoja akabeba yake kwa uaminifu. Lakini wakati wanafikia hatima wakaambiwa sasa waaminifu, majira yake ya kujaribiwa imefika. Ule msalaba wako ndio utatumia kuvuka haya maji ndio ufike hatima yako. Kwa hivyo ikamaanisha ni only ule ambaye amekuwa mwaminifu ndiye atafika kwa ile hatima. Na kuombea Bwana atakusaidia kuwa mwaminifu kabisa. Na so Mathayo anatuambia hivi kwamba huyu bwana mmoja alikuwa na watumishi wake na aliwajua uwezo wao. Alijua huyu uaminifu wake ni kiwango hiki, na akajua huyu naye ako hivi na huyu ako hivi, na kila mmoja akampea talanta kulingana na uwezo wake, na akaenda zake safari. Na anasema baada ya muda akarudi na akawa anachukua mahesabu. Na yule wa kwanza akamwendea akamwambia, Bwana, ulinipa talanta 5, nimezifanyisha kazi, ni hizi ni 10. Mtu akamwambia ni hizi ni 10. Na alipomwambia ni 10 akamwambiaje? Good and faithful servant, you've been faithful with few, you'll be even faithful with many. Na akamwambia, enter the joy of your master. Enter the joy. Let me read that verse, verse 22. Kiswahili inasema akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, sikia, akamwambia vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Akamwambia, ulinipea 5 na nimefanyisha kazi, niko 10, ndio hizi Bwana. Wa pili akamwambia, ulinipea 2, nimefanyisha kazi, zimekuwa 4. Akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia kwa furaha ya Bwana. Umekuwa mwaminifu kwa machache, umekuwa mwaminifu kwa machache, utakuwa mwaminifu hata kwa mengi. Nitakuweka juu ya mengi, kwa lugha nyingine. Lakini napenda ya Kizungu. Ya Kizungu inatuambia hivi, thou have been good and faithful servant. Thou have been faithful over a few things. Umekuwa mwaminifu kwa mambo machache. I will make you a ruler. I will make you a ruler over many things. Nataka tuone terminologies. Thou good and faithful servant. Wewe uliye mwema na mwaminifu. Nani huyo? Mtumwa. Mtumwa mwema na mwaminifu.
In other words, good and faithful slave. You've been faithful over the few, I will make you a ruler. Sababu umekuwa mwaminifu, umekuwa mtumwa mwaminifu, nitakuondoa level ya utumwa nikuweke a ruler. Sema amen. Bora uko mwaminifu, hata kama uko level ya chini, kuna rangi unaweza ukapanda. Unaweza ukatoka level hiyo inaonekana maybe ama hiyo ambayo umekuwa ni kidogo, hiyo rangi ya chini, na ukaenda rangi ya juu kabisa, sababu ya uaminifu. Sababu niongea. Okay. Sababu ya uaminifu, kuna mambo mengine hautaenda sababu ya qualification. Uaminifu utakuqualify. Faithfulness will qualify you where you don't qualify, where you don't deserve. Uaminifu kuinue. Mahali kwingine sio CV, mahali kwingine si uwezo wa masomo mengi na ni mazuri. Level zingine zitakuinua. Ni uaminifu kwa kile ambacho umekuwa ukifanya. Huenda wakati mwingine hata kisionekane kama kina uzito sana, lakini mfanya na uaminifu, ama hata ile level all round, iwe ni kwa nyumba ya Bwana, iwe ni kwa kazi yako, iwe ni kuajiriwa, be faithful. Be faithful. Itakuinua kutoka level ya chini na ikuketishe mahali pa juu sana. Hata wakati wengine waenda ukafanya na uaminifu na usionekane, waenda ukabidiika na pasiwe na mtu ambaye ameona your efforts akakwambia congratulations, ama hata akakutia moyo, lakini endelea kuwa mwaminifu. Hiyo itakufungulia, itakuinua kutoka level na ingine. Acha nikwambie, watu watakushangaa waseme na uliwezaje hapa? Wengine waseme kama huyo aliweza, it was simple. No, it was not simple. Ni uaminifu ulikuinua. Ni uaminifu ulikutoa kwa hiyo level ya chini na ukakufanya mtawala. Kwa hivyo inatuonyesha jinsi Mungu, wakati mwingine tunaangalia mambo mengine, tunatafuta mambo makubwa zaidi tufanye ndio tufikie makubwa, which is good. Lakini Mungu anatuonyesha secret zingine ambazo zinaonekana ziko dogo, zinaonekana watu wanaweza puuza, zinaonekana kana kwamba hazina uzito, lakini ukizifuata zinakuinua viwango na viwango. Haleluya. Ndio apostle hapa anatuambia hivi kwamba let chapter 4 verse 1, let hiyo ambayo tumesoma tu, let a man so account us as ministers of Christ. Mtu na atuhesabu kuwa hivi kuwa tuwatumishi wa Kristo. Yaani mahali popote ulipo mtu akuhesabu kuwa mtumishi wa Kristo, number 1. Na number 2, uwakili wa siri za Mungu. Wewe ni custodian of the mysteries of God. Wewe unabeba siri za Mungu. Mtu akitaka kujua siri ya Mungu anakuja anakuuliza, na Mungu anasema nini? Na hapa Mungu anahitaji nifanye nini? Na mambo yakiwa hivi Mungu anahitaji nini? Kwa maana you are a custodian. Wewe unabeba siri za Mungu. Mtu akuhesabu kuwa wewe ni mtumishi wa Kristo ukiwa mahali popote. Ukiwa kazini, wewe ni mbeba siri za Bwana. Ukiwa safarini, ukiwa mahali watu hawakujui, ukiwa uko mahali ambapo ni vichochoroni, mtu akuhesabu kuwa wakili wa siri za Bwana, akuhesabu kuwa wewe ni mtumishi wa Kristo na unabeba siri za Mungu. Ukijua hivyo, utakaa mahali popote ukiwa unajua mimi ni mtumishi wa Kristo, na mtu yeyote anihesabu kuwa ni mtumishi wa Kristo, au ananijua au anijui, niwe najulikana niwe sijulikani haya maeneo, mimi ni mtumishi wa Kristo. Amen. Haleluya. Jua wakati mwingine watu wakienda mahali hawajulikani huwa wanapenda, kuna anaingiwa na intimidation, hataki kutangaza msimamo wake. Lakini nimekuja kukuambia mahali popote ukiingia, hata ukiingia mahali ambapo watu wanadunisha, hata ukiingia upate ni wenye dhambi tupu, tangaza msimamo wako. Tangaza kwamba umeokoka, unamjua Yesu. Haleluya. Yaani kila mtu akuhesabu kuwa mtumishi wa Kristo na wakili wa siri za Mungu. Alafu inasema Hapo tena inavyohitajiwa, inahitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Inasema, moreover, it is required in stewardship that one be found faithful. Anasema lakini baada ya hiyo inahitajika yule ambaye ni mbeba siri za Bwana, yule ambaye ni steward awe mwaminifu. Inahitajika kwa yule ambaye amekabidhiwa, yule ambaye ni wakili. Unajua hii inamaanisha hivi kwamba kama mtu kwa tuseme tunatumia sheria zetu za nchi yetu hapa. Kama mtu ana mtoto wake na kuna vitu ambavyo urithi anampea na bado hajafikia umri, anaweza akaandika the will. Na ile will ameandika akisema mtoto wangu atapewa hivi hivi, mambo yatafanyika hivi, in case I die, mambo yatafanyika hivi na hivi na hivi, na yanapewa kwa wakili. Ama vitu zingine ambavyo ni precious, mambo mengine kama maybe ni dhahabu, zinaandikwa na zinawekwa kwa wakili, hii steward, ili zikae zimekaa kwa mikono ambao si yake mpaka wakati ambao atafikia umri ama mpaka ya na so huyu ambaye amezipewa anahitajika akuwe mwaminifu. Yule ambaye sababu amepewa vitu mtu ambaye ni minor. Minor inamaanisha age, mdogo. Na so sababu amepewa ya mtu ambaye ana uwezo wa kujitetea, anafaa awe mwaminifu ili huyo ambaye akifikia tu wakati wake hataendelea kuishikilia, atajua majira imefika na anamwambia njoo, hata akiwa ajui mambo iko hivi na hivi. That is the requirement in stewardship. Si ati ajue sababu ajue I take advantage of it, nitaitumia miaka 5 ndio nimuite. That is not stewardship. Na hata akipatikana anafaa ashtakiwe kabisa na afungwe na alipishwe zaidi. Why? It is requirement. It is a requirement in stewardship one be found faithful. Na so kama iko hivyo kwa ulimwengu wa kawaida, je, kwa Mungu ni zaidi? Hata anatufundisha kwamba inahitajika kwa wakili apatikane kuwa mwaminifu. Na mimi naomba kwamba Mungu atatusaidia. Unajua inamalizia kwa huyu bwana ambaye alipewa moja. Kumbuka wote walipewa kulingana na uwezo wao. Huyu bwana alikuwa anajua watu wake, wafanyikazi wake. Kumbuka ni wafanyikazi wake. Akajua huyu najua ako na bidii nitampea 5. Huyu najua apart from bidii najua ni mwaminifu, nikimpea 5 hatapoteza. Akampea. Yule mwingine akajua huyu ni mwaminifu lakini uwezo wake hautoshani na huyu, akampea 2. Yule mwingine akawa na shaka na yeye, lakini akasema pia ana uwezo wa kubeba moja, akampea moja. Hata nikwambie, kama Mungu amekupea moja, kuwa mwaminifu na hiyo moja. Kama amekupea 2, zote zifanyishe kazi. Kama amekupea 5, usikuwe intimidated na yule ako na moja, zote zifanyishe kazi. Usiangalie yule ambaye amepewa moja useme nafanya mengi. Acha wewe, Mungu alikuona unaweza hizo 5, zifanyishe kwa bidii. Haleluya. Na wewe kama Mungu amekupea moja, usiangalie yule ako 5 na 5 uanze kumezea mate. Endelea kuwa mwaminifu na hiyo yako moja Mungu amekupea. Kwa maana kutokana na hiyo moja ambayo umekuwa mwaminifu ndio itakutoa kiwango cha kuwa slave na ikupandishe ufanyike mtawala. Amen. Na wewe kutokana na hizo 5 Mungu amekupea, ukifanyisha kwa uaminifu ndizo zitakuinua ikufanye pia mtawala zaidi. Sema amen. Faithfulness, uaminifu ina kuqualify, inakuhitimisha mahali auhitimu. Niseme hivi kwamba kuna kampuni kubwa zinaongozwa na watu ambao hawana qualifications za zinazofaa as far as kimasomo inahusiana, lakini kile ambacho kimewainua pale ni experience na uaminifu.
Sababu amekuwa mwaminifu, anapandishwa cheo. Sababu ya uaminifu anapandishwa ingine. Sababu ya uaminifu anajipata amepanda vyeo vingi, amekuwa kiongozi wa ile kampuni. Lakini hiyo kampuni ikitaka mtu ambaye ni current, huyo amepandishwa na vitu viwili: uaminifu, na sababu uaminifu ni wakati imechukua ile experience, ameonekana kwa mwaminifu, anapandishwa, anapandishwa, anajipata ni manager. Kama mmoja nilisikia hata hajui kizungu, lakini anaongoza kampuni kubwa. Why? Alianza kitambo kama steward. Steward sasa hapa acha ni elaborate. Kama mtu wa kufagia, kufanya usafi wa washrooms, hiyo ikamuinua messenger, akainuka kutoka hapo pole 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 pole, lakini sasa hivi ndiye ofisa mkubwa, na hata kizungu hajajua sababu anaongea hiyo nini yenye hata ni mbaya sana, lakini imemuinua hizo viwango. Why? Faithfulness. Amen. Mimi nakuombea Bwana atakusaidia na anisaidie. Tutakuwa waaminifu kwa kile Mungu ameweka ndani yetu. Tutakuwa waaminifu kumfanyia kazi Bwana kwa chochote ambacho our hands finds to do. Na tukiendelea kuwa waaminifu, hakuna mahali Mungu aweze akakutoa. Haijalishi ni level gani, na hakuna level Mungu aweze akakuweka. Haleluya. Anaweza akakutoa hapo. Unasema mimi niko mshirika tu, lakini uko mshirika mwaminifu, unatumikia Bwana kwa bidii, akakuinua viwango ambavyo hakuna mtu ambaye anafikiria. Nasema Mungu atakutoa hicho kiwango na akuinue viwango ambavyo hakuna mtu, akufanye ruler of many. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, unisaidie nikawa mwaminifu. Mahali sijakuwa mwaminifu, Bwana unisamehe, nione rehema zako kutoka siku ya leo, unisaidie na uniwezeshe niwe mwaminifu kwa kazi yako na kwa maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kupokea. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Naomba tuchukue sadaka zetu nzuri. Kama unalipa na M-Pesa ni PayBill 991070, account 2A Nyali West. Kama uko na fungu la 10 utatayarisha. Kuna rafiki niyo sadaka mbele za Bwana. Baba, asante, bariki kila mtoaji, pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa maskini kwa nyumba ninakuomba. Atembee kwa milango iliyofunguka, malaika wa Bwana akaonekane akituongoza siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana. Bwana akubariki. Kwamba leo ni siku yetu ya PBG. Mungu atusaidie tupatikane tuzitie PBG zetu nguvu. Amen. Pia tuko na evangelism naendelea vizuri, kwamba tupatikane tufanye kazi ya Bwana. Amen. Tusimame kwa miguu yetu kama unatoa. Asante Bwana kwa kila mmoja kwa nyumba yako siku ya leo, na wanenea baraka, naombea wema wako Bwana.
Naomba malaika wa ulinzi akulinde kutoka jinsi amtule dunia, jinsi Bwana wamekuheshimu wakaheshimike siku ya leo. I thank you for your us. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Bwana.